Alex, tuhame hapo. Simba Sports na wenyewe wanakwenda kutupa karata yao siku ya leo dhidi ya Gaborone majira ya saa 2 usiku kwa saa zetu za Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia tumesikia tetesi za kocha Fadlu Davids ikisemekana kwamba ameshaaga, huenda huu ukawa mchezo wake wa mwisho kwa siku ya leo. Tuanzie hapa. Kama Fadlu Davids kweli akiondoka akimalizia mchezo wake huu wa leo, ukizama 90% ya wachezaji amewasajili kwa upande wa yeye matakwa yake na falsafa zake, hii inakuja kuleta madhara kiasi gani?
Of course, kwanza mimi siamini kama Fadlu Davids kasajili wachezaji yeye.
Ile wanaosema kwamba yeye ndo alikuwa anasema namtaka huyu namtaka huyu.
Hicho ni kitu ambacho sikiamini. Hata unipige fimbo 1000 siwezi kuamini kwamba Fadlu Davids kasajili wachezaji, ila Fadlu Davids kasajili wachezaji, na ndio maana alikuwa anasema anakosa mchezaji ambaye ni X factor kwenye timu. Haiwezekani mwalimu asajili mwenyewe halafu akuambie natafuta wachezaji wa aina fulani, ni ngumu. Kwa sababu unavyotaka kusajili mwenyewe maana utasajili wale wachezaji ambao wewe mwenyewe unawapenda. Ila ukiwa umesajiliwa timu, kuna wachezaji ambao unawapenda hautasajiliwa. Na ndio kitu kilichotokea kwa Fadlu Davids. Kusema kwamba ndio kasajili timu ni sehemu tu ya kutaka kupunguza ile pressure ya watu kujiuliza maswali. Lakini ukweli ni kwamba Fadlu hajasajili mchezaji yoyote, ila kasajiliwa wachezaji, na ndio maana anapata shida. Na sasa hivi anataka kuondoka kwa sababu malengo yake na malengo ya Simba ni vitu ambavyo vinatofautiana.
Kwamba Fadlu anapanga vitu vyake na uongozi wa Simba unapanga vitu vyake.
Unapanga vitu vyao. Malengo ya Fadlu ni kubeba mataji. Sasa huwezi kubeba mataji una wachezaji wa aina ile pale Simba. Yaani huwezi kubeba taji una Elie Mpanzu, una watu kama kina Wesu Awesu, una watu kama kina Ladack Chasambi, kina Kibu Dennis. Ni ngumu mbele ya Young Africans hii ambayo ina Pacome, ina Dumbia, ina watu kama kina Clement Mzize. Ni ngumu sana, kina Celestine Ecua wako hapo, ni ngumu sana. Sasa ili uweze kubeba taji mbele ya Yanga, manake lazima uwe na wachezaji ambao ni bora kuliko kina Elie Mpanzu, ni bora kuliko kina Kibu Dennis, ni bora kuliko kina Ladack Chasambi, ni bora kuliko kina Awesu Awesu na wachezaji wengine. Kitu ambacho kwa Simba hawajakifanya kwenye usajili, hawajasajili wachezaji ambao wana uwezo wa kumsaidia Fadlu Davids kufikia hizo target ambazo yeye anazo, na ndio maana yeye mwenyewe anaona bora aondoke kwenye kikosi cha Simba.
Akatafuta changamoto nyingine.
Natafuta changamoto sehemu nyingine, labda anaweza kufika kwenye timu ambayo inaweza kumsikiliza.
Lakini hao wanaosema kwamba Fadlu amepata ofa kutoka Raja, huenda dili imewekwa kubwa, mshahara mara tatu ya ile anayolipwa Simba.
Fadlu ni kocha mzuri. Kwa hiyo lazima timu zenye malengo makubwa lazima zimtazame. Lakini sitaki kuamini kwamba Simba haiwezi kumlipa Fadlu Davids. Simba iliyokuwa na Abdelhak Benchikha ambaye alikuwa analipwa zaidi ya milioni 80 kwa mwezi. Si ndio eh? Sasa inashindwaje kumlipa hiyo pesa Fadlu Davids? Wanaweza kumlipa, lakini Fadlu Davids mwenyewe ndo anataka kuondoka kwa sababu anaona hawezi kutimiza malengo yake. Yaani anaona kwamba akiwepo pale targeti zake haziwezi kufikiwa. Sasa kwenye mpira tunasema bora ukapoteza kila kitu lakini usipoteze CV yako. Usikubali CV yako kuharibiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo ili asiharibu CV yake inabidi aondoke akatafute changamoto sehemu nyingine. Kwa sababu Simba jinsi ilivyo itaharibu CV ya Fadlu Davids. Haitaweza kukuza CV ya Fadlu Davids. Kwa bora iache kama ilivyo, aondoke sehemu akatafute changamoto sehemu nyingine, kwamba nyinyi na matatizo yenu endeleeni nayo, mkiyasolve matatizo yenu nitarudi tutaendelea. Lakini kwa sasa naomba niondoke nikatafute changamoto sehemu nyingine. Ndio kitu ambacho kimetokea.
Alex, tuendelee na hili. Karata yako unaiona wapi Simba katika mchezo huu wa leo dhidi ya Gaborone?
Ni mechi nyepesi by the way, kwa sababu Gaborone sio timu bora, ni kama wale Wiliete Benguela tu. Ni timu ambayo ni dhaifu sana, ambayo naamini kwamba Simba wanaweza kuifunga vizuri. Yaani Simba wanaweza kuifunga vizuri hata zaidi ya mabao 3 kwenye mchezo wa leo. So sioni kama kuna changamoto kubwa sana ambayo Simba wanaweza kwenda kukutana nao kwenye mchezo wa leo kutokana na aina ya wachezaji waliopo Simba. Yes, Simba ina wachezaji wazuri, lakini haina wachezaji wazuri kucheza dhidi ya Yanga. Ile kucheza dhidi ya Gaborone United, Simba ina wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwatumia vizuri na wakawapa matokeo mazuri.
Alex, umesema Simba na wachezaji?
Wazuri ikicheza na timu kama Gaborone, Pamba, Coastal Union, lakini haina wachezaji wazuri ikicheza na timu kama Yanga. Yaani leo ya Simba akicheza na Yanga, Simba hana wachezaji wazuri. Ila Simba akicheza sijui na Mashujaa na Gaborone United, akicheza sijui na Pamba Jiji, huko Simba ana wachezaji wazuri. Kwa hiyo atashinda.
Kwa hiyo leo ndio maana unaiona Simba ikifanya vizuri.
Leo Simba itafanya vizuri.
Na hizi timu kutoka Botswana zinakuwa ni timu ambazo zina uchezaji wa aina gani? Kwa sababu
Ni moja ya timu ambazo zina mix sana mpira. Kuna video moja nimepost kwenye akaunti yangu ya Instagram. Ukiingia pale ukiandika Alex Ngereza 1 1 ile 1, utaona hiyo video. Yaani wanapiga pasi kuanzia golini mpaka goli wanafunga.
Ndio.
Ni moja ya timu ambazo zinapiga sana mpira wa pasi, ni moja ya timu ambazo ni sumbufu sana, ni moja ya timu ambazo ni korofi sana, lakini bado naamini pamoja na ukorofi wake wote bado Simba anaweza kushinda hiyo mechi. Yes, ni quality yao ni ndogo. Yes, unajua ukicheza unaweza kuwa unacheza mpira mzuri lakini quality yako ikawa ni ndogo. So wale wanacheza mpira mzuri lakini quality yao ni ndogo kiasi kwamba dhidi ya Simba lazima tu watapoteza, hakuna namna.
Na hiki ambacho kinasemwa kwamba ukiona hizi kelele zinatokea Simba ikiwa nataka kucheza mashindano haya ya kimataifa, sijui mara Fadlu anaondoka mara hivi, ni watu ambao wanataka kuibomoa Simba.
Yaani Fadlu anaondoka. Mimi sasa ndo nakwambia hapa, mimi Alex Ngereza. Fadlu Davids anaondoka Simba.
Sio kwamba ni plani za watu ambao wanataka kuiharibu Simba.
Na Fadlu Davids alitaka kuondoka kabla ya mechi ya dabi.
Hakutaka kucheza tango ya jamii.
Fadlu Davids alitaka kuondoka tangu mchezo wa dabi. Alitaka kuondoka kabla mchezo wa dabi, alitaka kuondoka Fadlu Davids. Wakamwambia subiri, tunaendelea kutekeleza yale ambayo unayahitaji. Akaona dirisha la usajili limefungwa na nini. Baadaye sasa walivyofungwa tena kwenye mechi ya dabi akawaambia mnaona, niliwaambia pale ndo akaambia bwana kilichobakia mimi naondoka. Sasa ambacho sasa hivi kinapelekea huu mpaka sasa hivi hajaondoka ni kwamba viongozi wa Simba wanataka amalize hizi mechi zote za hatua za awali, halafu Simba ikishaenda group stage ndo aondoke. Kitu ambacho yeye hataki.
Ndio watafuta kocha mwingine.
Yeye hataki. Kwa hiyo yeye ataondoka, na kama atasimamia mchezo wa leo, baada ya mchezo ukimalizika yeye ataondoka.
Kwa tusitarajie kumuona Fadlu Davids akirudi Tanzania, labda tuseme anarudi ofisini kwa Simba.
Anaweza akaishia huko huko.
Yukoje?
Akaja kutuma mabegi tu, akaja kutuma mtu aje achukue mabegi. Anaweza kule kule akaondoka.
Na hili kwenye taswira ya Simba lipoje? Ni ghafla sana kocha ambaye watu walikuwa wanamuona prosperity yake ni kubwa.
Shida ni kwamba siku hizi Simba ina mambo, yaani uswahili ni mwingi ndani yake. Yaani Simba ana uswahili mwingi siku hizi. Hawako direct. Kwa mfano Mwalimu Fadlu Davids alitaka timu imsajili Musa Balakonte. Baada ya kwenda kumsajili Musa Balakonte, wameenda kumsajili na kusajili nani Alassane Kante.
Kante.
Haya, timu ilikuwa Fadlu alikuwa anataka Celestine Ecua. Ameenda kusajiliwa nani Selemani Mwalimu. Sasa wewe huoni kama unaleta vitu viwili tofauti? Yaani mwenzako anataka kachumbari ambayo imechanganywa na ina ule mchanganyiko uliokamilika, wewe unataka kumletea kachumbari ambayo imekosa vitunguu, haiwezi kuwa sawa na ile ambayo imekamilika kwenye kila kitu. Kwa hiyo ni walitofautiana kwenye kuanzia kwenye usajili kwamba Fadlu anahitaji wachezaji wa aina fulani, Simba inahitaji wachezaji wa aina fulani. Kwa hiyo hapo ndo shida ilipoanzia, na ndio maana Fadlu anataka kuondoka kwa sababu anaona wachezaji alionao hawezi kumsaidia. Tu hebu tuashumu tu kwa mfano. Leo Musa Balakonte angekuwa yuko Simba, tuashumu leo labda
Kwa Celestine kama ulivyosema.
Celestine Ecua angekuwa yuko Simba, Simba ingekuwaje? Ingekuwa timu nzuri. Ingekuwa timu nzuri. Sasa Ecua angalia jinsi anavyocheza, lakini yuko Yanga. Sasa wewe unafikiri utapata matokeo mbele ya Yanga? Ni ngumu. Maana yake hapo ni ile kwamba unacheza dhidi ya Yanga, anatolewa Pacome afu anaingizwa Celestine Ecua. Yaani unatoka moto unaingia moto. Kwa hiyo lazima tu utapoteza.
Na hii ipoje mashindano ya kimataifa? Kocha anakuja mwingine, yani stage ya kwanza kocha huyu, stage nyingine kocha huyu. Kwenye ligi yetu ya ndani tumeona mara nyingi Young Africans anafanya hivyo kwamba haina shida. Kwenye mashindano sasa ya kimataifa Simba tunaona ikifika hata hiyo robo finali ambayo tumezoea ikifanya hivyo.
Kitu ambacho watu wengi wanasahau ni kwamba unajua miaka yote Simba hatua za hakuna mwalimu ambaye kwenye miaka hivi karibuni, hii miaka mitano hivi karibuni, hakuna mwalimu ambaye ameiongoza Simba kuanzia hatua za awali mpaka hatua za makundi akamaliza mpaka robo finali.
Wanakuwaga wawili wawili.
Wanakujaga huyu anaenda mpaka hatua akishaipeleka tu timu makundi. Kwenye makundi timu inaanza na kocha mwingine. Miaka yote hii minne ya hivi karibuni. Yaani Simba inaanza msimu. Kwanza unakuta kila msimu Simba inafundishwa na mwalimu na walimu wawili.
Wawili.
Kuna ambaye anaanza msimu mpaka katikati, mwingine anafukuzwa, anakuja mwingine anaanza katikati anakuja kumaliza msimu.
Sio.
Kwa hiyo mara nyingi unakuta yule ambaye anakuja kuanza msimu na timu anaipeleka timu mpaka makundi. Kuanzia makundi kuendelea analetwa mwalimu mwingine. Ndio imekuwa nani ya Simba. Kwa hiyo sio kwamba itakuwa ni mara ya kwanza. Ni vitu ambavyo amezoea kuvifanya mara nyingi. Hata Fadlu Davids unakumbuka wakati ambao anaingia walau yeye amekaa muda mrefu. Yeye ndo ameanza mwanzo nadhani mpaka mwisho.
Msimu ameuanza umeisha na huu ndo alikuwa anakuja.
Kwa hiyo wengi unakuta anaanza katikati anakuja kumaliza, anakuja mwingine anakuja kumaliza mwingine.
Bana, mimi nikushukuru kwa wakati huu Alex Ngereza.
Ba tunashukuru sana bana.